Ninakuabudu,
Abudu, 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 ewe Mungu wangu.
Upokea
O sifa na heshima, o sifa na heshima, pokea sifa na heshima, ewe Mungu wangu.
Wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega, ye Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, Jehova ile. Wewe Mungu uliye mwaminifu, Baba uliye mwema. Tukulipe nini watoto wako kwa nafasi ambayo umetupa, kwa neema ambayo umejalia wanao? Hatuna cha kukulipa mfalme wa falme, hatuna cha kulipa Mungu uliye mtakatifu, bali ni wewe Bwana Mungu uliye hai, tunakurudishia sifa na heshima. Tuko mahali hapa e Bwana, watoto wako tukisema asante kwa uzima uliotupa, kwa afya njema ambayo umetujalia, kwa nguvu ambayo umetujalia watoto wako. Ni kwa nguvu zako, ni kwa uweza wako. Hatukustahili Bwana, lakini Mungu umetustahilisha. Umetustahilisha wanao, e Mtakatifu. Hakuna zaidi yako Jehova ile Mungu uliye mwaminifu. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Baba ambaye Bwana unatuazia yaliyo mema watoto wako. Hata sasa Baba tunasema wewe ni Ebeneza, kwa kuwa Mungu watoto wako umetusaidia, watoto wako Bwana umetuwezesha, watoto wako Baba umekuwa upande wetu, watoto wako Jehova umekuwa nasi. Ni kwa nguvu zako na kwa uweza wako. Ninakushukuru kwa ajili hata taifa letu, kwa kuwa Mungu unazidi kujifunua na unazidi kutetea Bwana, na unazidi kusimama mwenyewe Mfalme, na tunaamini Bwana Bwana utaendelea kusimama na taifa hili. Haki lazima e Bwana isimame katika taifa letu. Kweli lazima e Bwana, kweli yako lazima izungumzwe katika taifa letu. Na nakushukuru Bwana kwa kuwa unazidi kuwalinda hata wale Bwana Bwana wanaendelea kusimama na kusema haki na kunena kweli yako katika taifa letu. Baba, ninakushukuru kwa ulinzi ulio hapa. Ninakushukuru kwa kuwafunika kwa nguvu zako. Tuna uhakika na wewe Bwana ya kwamba hautawaacha e Bwana, bali utawafunika e Mungu li hai, bali utawafunika Jehova Shama, kwa sababu haki huleta amani katika taifa. Haki huleta amani katika taifa. Zaidi ya yote tunanyenyekea mbele zako tukiomba rehema zako Bwana na utakaso wako, pale ambapo Mungu hatukufanya sawasawa, pale ambapo hatukusimama sawasawa, tunaomba Mungu turehemu na kututakasa. Tunaomba Mungu wetu turehemu pale ambapo yamkini tuliwaza kinyume, tukawa upumbavu. Tunaomba Mungu rehema zako, huruma zako e Bwana, huruma zako kwa kanisa lako, huruma zako kwa taifa la Tanzania, tukiamini wewe Mungu ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa huruma, Jehova Shama, na hakuna mwingine na wala hatatokea kama wewe. Wewe ndio Mungu pekee mfalme ambaye Bwana unatuazia yaliyo mema, unatuazia yaliyo mazuri watoto wako, unatuazia yaliyo mazuri wana wako. Ni kwa nguvu zako na kwa uweza wako Baba, kupitia jina lako lenye nguvu na uweza mamlaka. Tazama wakati na saa hii Baba, tunasogea kwako, tuko mahali hapa kujifunza maneno yako Bwana, tuweze kupata maarifa e Mungu le hai, kwa sababu umetuagiza Jehova Shama tupate maarifa ya mapenzi yako Bwana, katika hekima yote na katika ufahamu wa rohoni. Nasi Baba tuko hapa, tunaomba basi useme, useme na watu wako, sema nasi Jehova, nena nasi Mtakatifu, nena nasi Mfalme wa falme, useme na kila mmoja Bwana, sasa na kusudi lako Baba. Asubuhi ya leo hii Jehova, ukasikie e Mfalme, na utuongoze wewe Bwana, utujulishe Bwana, ukafunue yale yaliyojificha kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya heshima ya jina lako, ipate julikana na nikana katika ulimwengu wote ya kwamba wewe ndiwe Mungu ambaye unastahili kupewa sifa, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako Baba. Nikiamini Mungu umetenda sawasawa na jinsi Mungu napenda.
Kupitia jina la Yesu Kristo nantele hai nikiomba na kuamini, amen. Haleluya, watakatifu wa Bwana, ninakukaribisha popote ulipo tuweze kuendelea na kipindi hiki. Nipende kupa hongera wewe ambaye unazidi kupata neema kunifuatilia na kuwa pamoja nami katika mafundisho haya na maombi ambayo tunaomba mahali hapa tukiwa jijini Dar es Salaam. Ninakukaribisha popote ulipo, uwe ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, nje ya mkoa wa Dar es Salaam, katika mikoa mbalimbali, sehemu yoyote ulipo. Na ujumbe ambao tumekuwa tukitembea nao unasema ya kwamba kubali kufinyangwa na Bwana. Nikasema ya kwamba katika kufinyangwa na Bwana au kifinyangwa na Mungu, unatakiwa kujenga shauku ya kufahamika na yeye aliyekufinyanga wakati wote, usije ukasaulika. Hii ndio point ambayo niliishia jana, nikamwambia tutaanzia hapa. Katika habari ya kufinyangwa na Bwana, katika habari ya kutengenezwa na Mungu, inapofika kiwango Mungu anakufinyanga. Siku zote kama wewe mtu uliyefinyangwa na Bwana, shauku na kiu ya kufahamika na mfinyanzi wako wakati wote haitakiwi kukatika. Hii ndo nakwambia sasa, wewe ni kiumbe hai, ni mtu ambaye una utashi, una ufahamu. Ni tofauti na viungo ambavyo vinafinyangwa, ambavyo havina uwezo wa kumkumbusha mfinyanzi wake kwamba nikumbuke basi, nikumbuke. Vinaweza muda mwingine akiviacha vinaweza ikajaa vumbi hapo vikachakaa. Lakini wewe ni mtu ambaye una utashi, una uhai, ni nafsi hai na una akili ya kufikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujenge shauku na kiu ndani yako ya kufahamika na huyu mfinyanzi wako kila siku itapo leo, wakati wote huo unafahamika. Kwa sababu mwana wa Mungu, sikiliza, mfinyanzi wako akikusahau utajaa kutu. Kama ni chuma utajaa kutu, kama ni nini utajaa vumbi, vumbi, uchafu wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Umesahaulika na aliyekufinyanga. Kuna mambo ambayo yanaweza kumfanya mfinyanzi wako akakusahau. Kwa namna gani? Sasa na wewe kutokuwa karibu na mfinyanzi wako aliyekutengeneza, I'm sure that huyo mfinyanzi wako anaweza akakusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba anakusahau ajui kwamba upo, anafahamu kuwa upo na anatambua uwepo wako, lakini kwa sababu haoni thamani yako wewe unayoifanya kwake, au haoni matunda au kazi ambayo unaitenda mbele yake ambaye inaweza ikamkumbusha kwamba huyu mtu acha nimsafishe, acha niwe karibu naye, acha nimkumbuke, acha nisimsahau, niwe pamoja naye kila wakati. Haoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu pekee ambacho unatakiwa ukifahamu na uwe na shauku nacho ili Bwana wako au mfinyanzi wako asikusahau, lazima uitende kazi ya kwake, lazima utembee na yeye, lazima uwe karibu na yeye wakati wote, ambapo akiona kazi yake inasonga mbele anasema, yeah, that is my son, that is my daughter, that is my child. Ni vitu hivi ambavyo tunavizungumza. Sijui ni nani ambaye amekusudiwa kusikia habari hizi. Yamkini ni wewe, yamkini ni mtu mmoja ambaye yuko huko, mimi sijui ni upi. Jibitiishe, kaa karibu naye, zungumza naye kila wakati, fanya cha kwake kila wakati. Hii ni njia mojawapo ya kutokusaulika na mfinyanzi wako. Zaburi 42 na ule mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, kama ayala aionavyo shauku, aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Huyu ni Mfalme Daudi. Inafika mahali anaweka wazi na kusema kwamba aisee, nafsi yangu inamwonea shauku huyu Mungu wangu. Anasema kama ayala. Ayala ni mnyama fulani hivi, anatamani mito ya maji kila wakati iwe karibu naye anapopata kiu.
Aende akapoze kiu chake. Sasa na Mfalme Daudi anasema kama huyo ayala ambavyo ayaoneavyo shauku maji ya mto, na mimi hivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu, ya kwamba ni lini nitakuja nijulikane na wewe, ya kwamba ni lini nitakuja nifahamike na wewe siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzetu anapambana akiwa na shauku ya kujulikana na Mungu wake, yaani muumba wake, yaani mfinyanzi wake. Lakini leo kanisa la leo ni tofauti, so different. Kanisa la leo linatamani lijulikane na watu, linatamani lijulikane na dunia, linatamani lijulikane na ulimwengu. Aliko bize kutamani na kuwa na shauku na kuwa na bidii lijulikane na muumba wake. Kanisa la leo. Ninazungumza na kanisa popote ulipo. Sizungumzi na dhehebu, nazungumza na kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kitu imenikaa sana, sijui kwa nini. Kwa sababu ninaumia sana, nashangaa sana leo hii. Watu wanapambana kung'ang'ana na madhehebu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wamesahau kichwa cha kanisa ni kimoja, ambaye ni Kristo Yesu aliye hai. Na kanisa ni mtu ambaye amekubali kutembea katika njia ya Kristo. Kwa ninapozungumza na kanisa, ninazungumza na watu ambao wako katika msingi uitwao Kristo. Sio msingi wa dhehebu, msingi uitwao Kristo. Chana msingi wa dhehebu, sina maana ya kwamba msingi wa dhehebu ni mbaya, no. Lakini msingi wa dhehebu unatakiwa ujengwe katika Kristo. Huo ndio utakuwa msingi mzuri. Nje na hapo hakuna msingi hapo. Hata kama wewe na msingi umefika mpaka wapi, kama uko katika Kristo, huo ni msingi fake. Upepo ukija lazima utayumba, lazima utatikisika, lazima utahangaika. Lakini niko hapa kuzungumza na kanisa la Mungu, kanisa moja, sio dhehebu, kanisa la ulimwengu mzima, ya kwamba kwa nini tuko bize kupambana kujulikana na ulimwengu huu, kupambana kujulikana na watu wa dunia hii? Kwa nini hatuko kupambana na kuwa na shauku ya kujulikana na Muumba wetu ambaye ametuweka hapa? Kwa nini hatuko katika kupambana kujulikana na Mungu ambaye yuko juu mbinguni? Malumbano ni mengi, kelele ni nyingi, kila kona watu wanasahau mpaka wanashindwa kusimama kwa nafasi zao kama kanisa juu ya taifa. Wamekaa kulumbana, taifa liko pabaya, kanisa linakaa kuzozana, halijulikani nini linafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Lazima tuelewe na tutambue ya kwamba kanisa tunatakiwa tujulikane na huyu mfinyanzi wetu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na tukijulikana naye, yeye ndio anayejua namna gani ya kututengeneza na kutufinyanga kwenye madhaifu yetu. Unapong'ang'ania kukaa kupambana na mtu ambaye unaona ana udhaifu, ana changamoto, na wakati hauko vizuri na Mungu ambaye anaweza kumtengeneza na kumbadilisha, haina maana. Sina maana ya kwamba watumishi wasionyane, no, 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 hapana. Lakini unapoonya hakikisha uko katika mwongozo ambaye ni msingi wa Kristo. Sasa lazima kwanza ufahamike na huyu mfinyanzi wako na huyu Mungu wako, ujulikane naye, ufahamike. Ukishafahamika, yeye anajua namna ya kumtengeneza mwanadamu yeyote aliyeshindikana, ni jambazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mtu kama Paulo, Sauli, kuna mtu alikuwa anajua kwamba atakuja awe mtume kipindi hicho akiua watu? Lakini kwa nini amekuja kubadilika? Ndiye mtume ambaye amefanya kazi kubwa kuliko mitume wote. Kwa sababu yeye Mungu aliyemweka ndio anajua namna gani anaweza akamtengeneza. Anajua kibano kipi anaweza akamkandamiza na akakaa kwenye njia. Huyo ndio tunapaswa kupambana, kuwa na shauku kujulikana kwake. Tukijulikana kwake, anasema siwezi kumficha mtumishi wangu. Lazima atakufahamisha njia na namna ya kusaidia wengine wasimame katika njia njema, katika njia nzuri, bila kugombana, bila mzozano, bila mafarakano. Haleluya, watu wa Mungu. Hiyo vitu najua ya kwamba shetani pia anapambana kuleta mafarakano kwa watu, kwa kanisa la Mungu, lakini tunatakiwa kuwa macho sana.
Kitu ambacho tunatakiwa kufahamu kwamba tunatakiwa tujulikane na huyu mfinyanzi wetu. Hicho ndio kitu kizuri ambacho tunatakiwa kuking'ang'ania kama kanisa, ya kwamba ukiwa na shauku ya kweli ndani yako ya kufahamika na huyu Mungu au mfinyanzi wako, uwe na uhakika ya kwamba wewe utakuwa ni mtu usiyekaukiwa. Ndani yako kutakuwa na furaha ya kutosha, kutakuwa na amani ya kutosha, kwa sababu umemshiba aliyekufinyanga. Bwana Yesu asifiwe sana.